Chapter 3 and verse 20.
Kama umepata tusomee mzee.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au kuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Haleluya. Mungu anapozungumza nguvu itendayo kazi ndani,
When God speaks about the power that works in us,
hii ni nguvu ya pekee,
this is a special power.
ni nguvu ambayo inajizalisha yenyewe,
It is a rejuvenating power,
ni nguvu ambayo Waingereza wanasema ni dynamic,
or it's a dynamic power.
sio nguvu ambayo ni passive,
It's not nguvu ambayo imekaa haifanyi kazi, ni nguvu inayofanya.
sio nguvu ambayo imetulia tu haifanyi kazi yoyote.
This dynamic power
Kwenye kile kitabu cha Wagalatia 5 mstari Wagalatia 5
in the book of Galatians chapter 5
inazungumzia hii nguvu,
speaks about this power.
lakini inasema inasababisha imani itendayo kazi kwa upendo.
The Bible says it causes the faith that works in love.
Wagalatia 5 mstari wa 6.
In Galatians chapter 5 verse 6.
Hii ni nguvu inasababisha uwe na imani inayotenda kazi,
It is the power that causes you to have a faith that is in action,
lakini inatenda kazi kwa upendo.
but the faith that works in love.
Hasa nguvu inayojizungusha yenyewe au nguvu inayojizalisha yenyewe ndani yako
This dynamic power,
ni nguvu ambayo Mungu amekusudia kuwepo katika maisha yako siku zote,
it is a power that God purposed for you to have in your life.
na kwa kadri unavyotambua na kuitumia
The more you acknowledge and use it,
ndivyo kadri unavyoona makubwa ya Mungu atendayo katika maisha yako.
the more you experience the greatness of God working in your life.
Na kwa kadri ambayo usipoitumia ndivyo hivyo hivyo hutaona manufaa ya kuwa na nguvu hii.
And the more you don't use it, the more you won't see the benefits of having this power.
Utaishia kunena kwa lugha, lakini hutakuwa zaidi ya hapo.
You may end up speaking in tongues, but you may never go beyond.
Ndio machozi haya tunayoona, mama anasema utalia machozi mengi, lakini kwa sababu hujizidisha, uruhusu ile nguvu ya mazidisho endelee kufanya kazi ndani yako, iendelee kugenerate power ndani yako, utaona haikusaidii.
And that's why comes the tears, because you don't allow that dynamic power to empower you and give you the power energy. And because you won't see it, you won't see that it helps you.
Lakini ukitaka ikusaidie, utagundua kwamba ni nguvu ambayo ni dynamic, ni nguvu ambayo inafanya kazi,
If you would like it to help you, you must acknowledge that this is a dynamic power that works in you.
ni nguvu inayotembea,
It is a power that is not static but moving.
ni nguvu ambayo inafanya movement wakati wote.
It is a power that is ever in action all the time.
Ukitaka kujua nguvu yanayojizalisha ilivyo,
If you would like to know the dynamic power,
uende kwenye umeme unao kama live, kama unawasha taa,
you may go to an electric current
alafu ukate ule umeme,
and then split or cut it,
alafu ukamate ule waya kule ambako nguvu inatokea wenyewe.
and then hold the wire from where the power comes from.
Kitu kinachotokea, utarushwa, alafu utashangaa umekaushwa, umekuwa majivu, utashangaa.
What is going to happen is you be busted up, and then you dry. You become ashes. You be surprised.
It is power of dynamic, ni nguvu ambayo inajizalisha wakati wote.
It is a dynamic power that is ever in action.
Siku moja nilikuwa sijui kama taa hizi kumbe zina umeme.
One day I never knew that the bulbs had electricity.
Nilikuwa nimetoka kijijini tu, nimekuja nyumbani kwa kakaangu,
So I came from a village, I went to my brother's house.
nikimwona anachukua globe na anatoa kama yeye anaingiza globe alafu inawaka.
So he took the globe and put it in the
Au akitoa pale anaingiza kidole kidude cha pasi, anapiga pasi.
and then he put that in, and then he ironed the cloth.
Siku ya asubuhi akawasha pasi, akapiga akamaliza, akachomoa,
So after he ironed in the morning, and then he lit it, he never put back the globe, and he went back to work, to the work.
lakini hakurudisha globe, akaenda zake kazini. Ilipofika jioni kwenye saa 1 hajaja, na shemeji yangu hajaja, na tukaona hatuna taa.
And then when it was evening, he never came to and then my in-law never came in. And when I saw that we had no electricity,
Nikamwambia binti mdogo tulikuwa naye hapo nyumbani, nikamwambia ngoja niingie hapa, chukua hiyo taa, ngoja nipande kwenye meza hapo niingize pale.
so I spoke to a young. So I said, let me step upon the table and then let me put back the bulb.
Nilikuwa mdogo, nimetoka kijijini. Kwanza nashangaa hizi taa zinawakaje, hakuna mtu anayekwenda kupiga taa huko juu.
So I was from a village, so I never knew about it.
Nilizoea kiberiti, unapiga kiberiti unaanza kibatari.
So I thought maybe we had a match,
Sasa nikaona hakuna anayepiga kitaa pale, unapiga pale juu unaona taa zinawaka.
and then you just scratch and then you get the light.
Kwa hiyo nikaweka pale.
So I thought maybe that's the setting.
Nilipoacha ile taa ikataa kuanguka.
So when I put the bulb in, it was about to fall.
Nikarudisha tena, nikamwambia washa.
And I said, put it on.
Nimeshikilia akawasha pale, ikawaka.
And it was on.
Kuacha ikataa kuanguka.
That's not so serious here.
Nikaingiza kidole pia.
So I put my finger in,
Nikasikia kama kuna kitu kinafanya pipi kwenye vidole vyangu.
and I felt like something is scratching my finger.
Nilipokuja kugundua, nimekaa juu, nimetoka juu ya meza, nimekaa chini na nimechuchumaa namna hii.
I came to discover I was from the table and I was down squatting.
Moyo unakwenda mbio. Nikajiuliza kitu gani kilinitoa kwenye meza.
So I ran and I never knew what happened when I came out from the table.
Mwambie jirani nguvu inayojizalisha.
Tell your neighbor, dynamic power.
Haleluya!
Hallelujah.
Nguvu iliyoko ndani yako ni zaidi ya nguvu inayotoka kiafya.
The power in you is more and greater than the power coming from Kidatu.
Sema amen. It is powerful electricity.
It is a power bigger than electricity.
Mungu akiachilia mawingu yake, hata umeme unazimika kwa sababu ya nguvu iliyoko huko juu.
If God releases his cloud, even this electricity goes off because of the power of electricity from heaven.
Lakini power of God ambayo inafanya kazi katika maisha yetu, ambayo ina multiply, is bigger kuliko nguvu yote ambayo tunaweza kufikiri nayo.
Ile ni nguvu ya Mungu works in our lives, which multiplies and increases and kubwa more than any power that you can imagine.
Lakini Mungu anafanya hiyo, inafanya kazi ndani yako,
But that power works in us.
na anasema hiyo nguvu iliyoko ndani yako inaishi na ina generate again and again, na inasababisha ufanye mambo makubwa kuliko yale ambayo unafikiri na kuliko yale ambayo unayaomba.
And it says it's a power in you. It is alive and rejuvenates itself, causing you to do greater things more than the things that you think of, more than those that you ask.
Baba Mungu, naomba katika jina la Yesu Kristo, unipe shilingi 20,000, unipe shilingi milioni 20, unipe shilingi milioni 50, kwa sababu Bwana ana kazi kubwa ya kufanya.
Father, I do pray in the name of Jesus. I need 20,000 shillings, or maybe 20 million, or 50 million, because I have a great work to do.
Mungu anakuangalia, alinganisha milioni 20 na nguvu itendayo kazi ndani yako.
So he compares 20 million with the power that works in you.
Anajua kwamba wewe sio milioni 20,
He knows you are not the category of 20 million shillings.
wewe ni mtu wa milioni 100 au bilioni 1 au bilioni 2, kubwa kuliko ambavyo unawaza.
You are a person of a billion shillings, or even 2 billion.
Sana, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini Mungu akamwambia Musa, Musa, nitaka kufanya mambo makubwa sana kwa ajili ya Israeli.
But the Lord told Moses, Moses, I want to do great things for Israel.
Tena nipenda nikutukuza kuliko kawaida, lakini mmenizuia kwa kuwa na mashaka na mimi.
I want to glorify you more than you think. But you have blocked me because of doubts.
Mmenizuia kwa sababu ya mashaka yenu.
You blocked me because of your doubts.
Nilitaka nifanye vikubwa, lakini mmenizuia.
I wanted to do great things, but you blocked me.
Nataka nikutumia kwa nguvu kubwa zaidi.
I want to send you with a great power.
Nataka nikutumia kwa miujiza mikubwa zaidi.
I want to use you with a great miracles.
Nataka nikutumia kwa kuzungumza na mamilioni ya watu, lakini umenizuia.
I want to use you speaking to millions of people, but you have blocked me.
Nataka kutumia kwa mabilioni ya hela.
I want to use you for the billions of money.
Nataka kutumia kwenye business kubwa.
I want to use you for the greater business.
Nataka kutumia kwenye kilimo kikubwa.
I want to use you in the greatest farming.
Nataka kutumia kwenye biashara kubwa, lakini umenizuia kwa kutokuamini kwako.
I want to use you in a great business and trade, but you have blocked me for your unbelief.
There is power.
Iko nguvu.
Biblia ikasema itendayo kazi ndani yako
The Bible says the power that works in you is a bigger power than you can imagine or think.
kubwa kuliko unavyofikiri. Hallelujah.
Hallelujah.
Bigger than you can think.
Ni power kubwa kuliko unayoweza kuidhania.
Lakini nazuia kwa sababu ya mashaka.
But we block it because of doubts.
Kwa kila siku unajifikiria isivyo.
Because every day you think it not exactly as it's supposed to.
Unasema mimi ni mtu maskini.
You say, I am a poor guy.
Mimi nashukuru sana kwa mzee wetu wa rais.
And I thank God for our president.
Nilisikia juzi alikuwa anasema bwawa hili tunajenga
He said we have this spirit goes.
inatoa umeme kuliko kipindi chochote.
It's going to give power.
Tunajenga kwa hela yetu wenyewe, maana nchi yetu sio maskini.
We are establishing it with our own money because our country is not poor.
Nilikuwa nasikiliza TV, nilikuwa nimekaa hivi, na nchi yetu sio maskini.
So I was watching the television and I was sitting like this. He said our country is not a poor country.
Nikasema nikawa yes!
And I said yes. And I was like, hey.
Nikagundua kumbe TV haielewi.
He discovered that I was alone and I was watching television.
Ndio ikabidi tu nitulie, nikasema lakini nakuunga mkono mzee.
He doesn't understand. So I had to sit down.
Sema amen.
And I said, I also connect with you.
Kwa sababu tunadhani we are poor in our country.
Kwa sababu tunadhani sisi ni maskini nchini mwetu,
And because we think we are poor in our family,
na kwa sababu nadhani ni maskini kwenye familia yako, kwa hiyo tunakuwa maskini kwa sababu ya kufikiri.
so we become. Kwa sababu kila mtu anavyowaza, anavyosema, ndivyo anavyokuwa.
The way as you behold it, as you perceive and speak it, that's how you become.
Lazima tu break through.
Lazima tupenye, tutoboe, because we have power that is working within us.
Tujue iko nguvu itendayo kazi ndani yetu, na ni nguvu inayotupeleka mbele, na sio nguvu inayoturudisha nyuma, sio nguvu inayotuketisha chini, ni nguvu ambayo inatunyanyua.
It is a power that pushes us forward. It is not a power that pushes us back. It is not a power that blocks us down. It is a power that He's sitting down on a 600 and the money is being driven by the tires.
au ile heli inaendeshwa na magurudumu, au mtakatifu mwenye nguvu mara nyingi zaidi kuliko hiyo alionayo huyo,
And then a saint with a power mega than the power that he's having,
anadunda
he's just walking
na T11
with a T11.
ambao haina namba mbele yake,
T11 that has no numbers before and after.
1 2 1 1 2.
T11, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Akasema Mungu hanioni, milango imefungwa kwa sababu tuko maskini, hali yetu ni duni, sina elimu ya kutosha, sina capital.
And he says, God doesn't see me because I'm blocked, because we're poor. I don't have enough education. I don't have a capital.
1 2 1.
1, 2, 1, 2, T11.
Alafu akipita mwenzake anajidai sana huyo, kumbe hajidai, anakutia wivu.
And when somebody comes with a crisis, he's boasting. He thinks that he's rich. Jealousy.
Pata ya kwako, sema amen, haleluya.
Just get yours.
Wote natembea moja mbili.
1, 2.
We are not generating.
Kwa sababu hatuzi.
Haturuhusu ile nguvu ifanye kazi ndani yetu,
We are not causing the power to regenerate.
lakini ile nguvu inayofanya kazi ndani yetu, Mungu anaona makubwa zaidi.
But the power works in us. God sees greater things.
Sema amen.
Say amen.
Unasema hiki nilicho nacho ni kidogo, lakini Mungu anasema hicho hicho kidogo, kwa sababu ya ile nguvu ulionao ya imani itendayo kazi ndani yako, naweza nikakizidisha kwa kikubwa, kikafanya kazi kubwa zaidi.
And you say, whatever I have is small. Don't say the same thing is enough. Because of the power you have of faith in you, I can multiply it and make it mega. It can do greater things.
Sema amen.
Say amen.
Lakini unadharau kile kidogo.
But you despise the small.
Mara sehemu nyingine nilipokwenda, nilikuwa nahubiri nikamwambia, usione mtu analewa ni mlevi,
You know, I went in a place, I was preaching and I said, don't just despise a drunkard and you start complaining about him, start whining about him.
alafu unaanza kumlaumu mlevi, mlevi, mlevi. Usianze kumlaumu.
Don't get involved in blaming them.
Biblia imesema acha anywe pombe, asahau taabu alizonazo.
Just say, let him drink. He may forget his misfortunes.
Mlevi yeyote ni mtu mwenye taabu,
Any drunkard is a man of sorrow.
kwa sababu hajui zile hela akiziangalia namna ya Mungu itafanya nini?
When he looks at the little money, he says, what am I going to do with this?
Siwezi kujenga shule, siwezi kufanya kitu chochote.
I cannot see school. I cannot do anything.
Nasema nifanye nini?
So what am I going to do?
Shetani anamwambia nenda kila kule, sema afadhali.
I'm going to the club.
Lakini watu wenye hela wanaokontrol dunia hii, unakuta anakunywa maji, anawaza vitu vikubwa vya kufanya na hela aliyonayo.
But the people with money, the people that are controlling this world, they only drink water because they're thinking about bigger things because of the money that they have.
Sema amen.
Say amen.
Na mimi nilipogundua siri hii, nikasema nikiwa na kidogo, kwa sababu ya nguvu itendayo kazi ndani yangu, nitairuhusu ile nguvu ifanye mazidisho, kwa sitawaza yaliyo madogo na waza yaliyo makubwa, ili nione kile kidogo kitafanya nini.
And when I discovered this secret, and I said, when I have something small, because of the power that is working within me, I'm going to allow the power to make a multiplication. I'm not going to be thinking about small things, but I'm going to be thinking about the bigger things that I may see. The little that I have, what is it going to do?